Ni mwezi tu au ni mwezi na wiki 2?
Mwezi na ilikuwa mwezi
Mwezi na siku 13 kama 14 hivi.
14 ikawa imeisha.
Eh, imeisha.
Kwa nini kuendelea kutumia tena? Kwa sababu dozi ile ni mwezi mmoja na wiki 2. Unapima, unatutumia kipimo. Sasa majibu akiwa bado unaongeza nyingine, yakiwa tayari unatumia mara moja tu ambayo ni asubuhi kwa muda wa uangalizi wa miezi 3. Yaani baada ya miezi 3 ndo tunasema sasa huyu mtu huyu sasa haina haja ya kutumia dawa.
Iko clear.
Sasa ukikata, kwa sababu virus wana kawaida inaweza kabaki hata kapunje kakaanza tena kujitengeneza.
Kazaliana.
Sasa hapo inakuwa ngumu kupata tena tija. Ndio maana tunatoa nafasi ya miezi 3 ili mtu kuwa vizuri zaidi. Wewe ndio unasema muongeaji, mgonjwa wako alikuwaje hasa?
Mgonjwa wangu kwa kweli alikuwa yuko hivi eti, yaani amerecover vizuri kweli kwa wale ambayo namuona nayo sasa hivi na wale aliyokuwa nayo, alikuwa hawezi kabisa sana tu sana, lakini baada ya ile dawa pamoja na vyakula na nini, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kweli sana sana tu.
Weka hivi.
Ya, changamoto ni ndogo ndogo tu, labda kuna siku anaamka miguu inauma, lakini akipata vidonge vile vya
Ugonjwa aliupata mwaka gani?
labda yeye mwenyewe ulianza
Mzee, ugonjwa ulikuwa mwaka gani?
Ugonjwa sasa sikumbuki mwaka, lakini nimekaa nao
Miaka mingi,
kama 5 hivi, kama miaka 5 hivi.
miaka 5. Ulikuwa unatumia ARV.
Nilikuwa natumia ARV.
Sasa vipi hali ilikuwa mbaya na ulikuwa unatumia ARV?
Kuna wakati niliacha ARV, kuna wakati niliziacha.
kuna kipindi aliacha
Uliziacha kwa sababu gani?
Yaani nilipata kama ugonjwa wa kichwa, yaani kichwa kama kilihama. Kwa hiyo nikawa situmii tena dawa.
Lucy, ndio
Kichwa kilihama.
Kama changanyikiwa hivi.
ulinituma? Kwani hela ya ndizi kwani ilitosha?
Sasa mimi ushauri wangu,
Yale si nimewapa tu.
Ndio.
Kwanza naomba uniache kwanza, niko kwenye kikao.
anao kutibia ni yupi? Ni wewe mwenyewe au kuna mdhamini au ni mambo ya kuchanga changa familia? Halo. Safi, nipe kama dakika 10 tu hivi, kuna watu tunazungumza nao. Mimi ushauri wangu sema ni ile mambo mtu yuko mbali na nini, lakini haipendezi kukata. Sasa hivi ni negative, sioni kama kuna HIV, lakini aanze kutumia dawa mara 2 kwa sababu alikata. Tumia asubuhi, atumie jioni kwa muda mwezi huu mmoja, alafu nitakupa miezi hii 2.
Mmoja. Okay. Miwili.
Mwezi wa pili tutasafisha damu kama hayo ma infection na ma ARV ulikuwa unakula.
Ya tu kutoa ile sumu.
Alafu baada ya hapo tutakupa mwezi mmoja wa kuangalia.
Uangalizi.
Baada ya hapo sisi tutakuwa hatuna la ziada tena na mimi.
Hatuna option yoyote.
Kwa hiyo nashukuru nimekuja Arusha na wewe umeniona na mimi nimekuona, nilikuwa hatujaonana. Kwa mujibu wa hichi kipimo, kama itakuwepo HIV ni 1%, lakini siwezi nikakwambia kama positive. Kwa mpaka miezi
Tatu.
3 ndio naweza nikasema ni positive au negative. Lakini kwa sasa katika listi ya wagonjwa wangu sikutambui. Sikutambui. Kwa hiyo sikutambui.
Kabisa.
Kwa hiyo ushauri wangu ni huo.
Okay.